Ukosefu wa uwezo wa kuona inaweza kumkumba yeyote wakati wowote. Wengi wenye ulemavu huu hujipata wakikaa nyumbani tu kwa kuhofia dhiki wanapotembea mijini, kwani barabara nyingi za hapa nchini hazina alama za kuelekeza.
Kutokana na hilo, wakuu wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA pamoja na wakuu wa mamlaka ya ujenzi NCA wamepewa mswada wa kutaka kuundwa kwa barabara na taa za barabarani ambazo zinawawezesha walemavu wa macho kutembea kwa urahisi.
Brian Otieno anaandamana na rafikiye ambaye anasoma naye katika chuo kikuu cha Nairobi, bewa la Parklands. Si mara nyingi utampata Brian akiwa kwenye mitaa ya hapa jijini kutokana na hali yake. Brian haoni na hakuzaliwa na ulemavu huu.
Nilizaliwa nikiwa sina ulemavu, lakini baadaye nikiwa na miaka 6 nili suffer ile ugonjwa ya meningitis.
Ngoja ngoja wewe.
Wenye ulemavu wa macho huhangaika sana wakitembea kwenye barabara hasa za jiji la Nairobi kutokana na wingi wa wapita njia pamoja na idadi kubwa ya magari. Kwenye barabara nyingi hakuna alama maalum za barabarani au taa zinazoweza kutegemewa na watu wasioona.
Availability ya hiyo third party pia huwaga haiwi guaranteed. Inamaanisha kwamba itanilazimu mimi either ku postpone shughuli yangu ama ku seek alternative which may be expensive. Mara mingi alternative inaweza kuwa expensive sababu ni kuita taxi ama utafuta mtu ambaye utamlipa aweze kukufikisha huko.
Wengi wasioona hawakuzaliwa na ulemavu huo. Ivan Omondi Odera ameishi na ulemavu huu kwa miaka 5 sasa.
It was my birthday, in fact, that I was proclaimed a blind person. I was attacked by thieves in Kisumu who poured acid in my eyes and rendered me blind.
Kutokana na changamoto wanazopitia walemavu hawa, leo wamewasilisha mswada wao kwa wakuu wa mamlaka ya usafiri na usalama nchini NTSA pamoja na wakuu wa mamlaka ya ujenzi NCA.
Tumepatia judiciary na pia tumepatia wajumbe wetu. Hii ni kuoneshana ya kwamba tunataka hiyo petition ambayo iko na 5 point agenda ambazo zitaweza kusaidia watu ambao wako na shida ya kutokuona.
Nchini kuna zaidi ya watu 950,000 wasiokuwa na uwezo wa kuona, lakini ni nadra kupata taa za barabarani ambazo zinawezesha walemavu hao kutembea kwa urahisi.
Today we are celebrating a White Cane Day and we have special gadgets. A special automatic gadget which will be used by visually impaired persons. This gadget has a sensor. When this sensor senses an obstacle in front of you, it will vibrate automatically. And also it has a range from 2 meters, 4 meters and 8 meters according to where you are.
Hali Magongo, NTV, Nairobi.